So I know most of you supported me and I don't take it for granted. Asanteni sana. I am what I am because of you. And my prayer and request is that let's continue supporting each other. Munisaidie. Munisaidie sana. Mliniweka hapo, lakini maherodi walikuwa wengi. Challenges zinakuwa mingi. Kuna wale wanafikiria wanataka yes men. Wale watu wakipigiwa simu, kuna finance bill, umeweka yes, na wale wanasema yes. Lakini sasa mbunge wenu tofauti. And if you look at Bungoma, in Bungoma as a county, I said yesterday on our burial Isiko, what is killing us is sycophancy. Sycophancy. Wewe umechaguliwa kama mbunge, senator, MCA, lakini you are not control. Yes, sir. My friend and brother, John Makali, wakati wa finance bill alienda kwa matanga, akauliza watu, "Mnataka nipige no ama yes?" Wakamwambia no. Akasema, "Eh." Sasa akaenda kanisa, "Mnataka nipige no ama yes?" Wakasema no. Yeye kufika bunge, akapiga simu. Sema lazima upige yes. Mpaka saa hii, Musa anaweza basi kwa sababu ya hiyo ya yes effect finance bill. Sasa mimi mniombee. Hii Bungoma ni mimi tu na majimbo 30. Ndio wanaume amua kwa niaba ya watoto. Sasa hiyo jamaa anafikiri anataka kuanza Bungoma yote. Pangia majimbo, pangia watoto hapa, kuhakikisha anatoka, alete project yake. Au hapa tulipo, mwambie Spika Wetangula, hapa tulipo aliagiza simiti 100 bags. It is now over 10 years. Hajaleta. Tulikuwa kwa ile kura ya by-election ya 2013. 11 years. Sasa afanye vitu kama hivi. Mimi nikiangalia Bumula hii, tuko na challenges mingi, tuko na watoto tumesomesha. Hawa tuna Sirengo hawa. This is a top point recognized in the world. Lakini wakati wanatafuta, when they are looking for ministers, angalia Bumula. Mwambie leta minister ya kwanza akaangalia kule Trans Nzoia, ya pili ile quality mnapeleka kwa national. Na inaeleza aliyesema mambo ya minister wa serious. Na hiyo wakati mimi nilienda nikauliza, sasa nao are the best product in the market for this position. Nikaenda tena nikauliza wenzangu, wale ndugu zangu kina Kimani Ichung'wah nani, nikamwambia ile hela, angalia CV ya huyu mtu, atafanya kazi. Lakini kumbe wale wa Mungu hakuna. Wakaandika kwa PS watatu. Watatu, huyu mwingine akaweka kwa Tepa, huyu mwingine Kilifi, mwingine jirani yangu Mchana. Hakuna. Walileta ambassadors juzi. Wakapeana ambassador. Rais Ruto alipeana ambassadors nane. Sisi tuliona moja tu, na ilienda kwa ndugu yake Kenya. Ndio ya kwa Bumula iko kwetu. No, shida sasa hivi. Shida hiyo, hakuna mradi wowote utakuja huku. Hakuna. Sema ati ingia kwa bandu wanapile tu, kulie. Bandu wale, abele kulia kulia na hapa sisi sasa. Nicho leo kwa so mama ni mubi. Sasa hiyo msimamo ndio inafanya kuletea projects hapa Bumula. Nakuja na project. Wewe unaambia wewe usiletee project ya government, tunataka project ya maendeleo. Na wimanga kwa solution yeye. Ndio ndio. Hiyo ndio shida yangu. Na nataka mniombee. Kama professionals, msimame na mimi. Msimame na mimi. Because hata mimi nimeamua. Lazima tukomboe Bungoma. Hata mimi nimeamua. Lazima tukomboe Bungoma. Kulikuwa na mtu anaitwa gavana wa Trans Nzoia. Anaitwa nani kwa hiyo mwingine?
Trans Nzoia County wameanza square 10 years was wasted. Haya, hapo kwetu si kulikuwa na maendeleo na saa hii hakuna. Mliwapigia kura kwa MCAs watatu. We qualified for one position ya MCA. Hakuna. Wanapeleka huko juu. Kwa hiyo ni wapiga kura. Kama bunge hii ya sasa. Na ni scholars. Khulekha mbele. Olwo siko, esome eno, esome eno, unafuria. 92, 82. Khukhwama 92, 97 ta, 202 ta, 207 ta, 2013 ta, 2017 ta, 2022 ta. Ekura yeko, olisome yole. Naye sawa. MCA wo ODM, MP wo UDA, governor wo ODM, senator wo ODM, mara wo kwa president. Where? How? Olugendo lwewe, habunge Mukenya wosi, awo two three baba. Oli si, oli Kibaki, oli wali Kibaki, Kibaki kacha kama vice president. Kibaki was a serious party leader. Kibaki had MPs. Kibaki was a president. So you cannot compare that narrative. And you scholars, intellectuals. But you are going to prepare anything. 38 years. Kumani 44 years. Hayo 38 years. Murkomen, 44 years. 2027 sawa. Baada ya 2032, 2032, 8 years. Will he complete? Did he know? These are facts and truth and facts are sacred. Now, mimi hiyo kweli ndio inatosha. Because how are we going to compete? Kila mtu anaamua tuanze kugrow. Baba. Unaona, hapo kama tuko hapo. Because we have an alternative leader. Nono wana wewe, mwana, ese kwa eyosi.